Mheshimiwa diwani tunaishi naye vizuri kwa sisi wafanyabiashara. Kiukweli tukiona changamoto anatusaidia. Naweza nikamzungumzia ni mtu wa pekee, kwa sababu mnapoangalia changamoto zinatokea nyingi hapa, hususan mauaji. Anakuwa mstari wa mbele kuja kusimama kidete. Asilimia kubwa soko la Center Makole lina watu wageni. Wale wageni wakipata changamoto anasimama na kisha changamoto kazimaliza. Changamoto zipi? Msiba, kuna watu wanakufa. Sasa kuna watu wanaishi mabandani, unaweza kukuta mtu kafa, lakini anasimama kidete kuhakikisha mtu mpaka mtambue, ajue anakaa wapi, anafanyaje, mpaka kamsafirisha kule anapoenda. Kiukweli yuko vizuri.
Yes, majina naitwa Chazi Magesa Kusanja. Mimi ni katibu msaidizi katika soko hili la Makole. Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Omari. Ni mtu ambaye ametupambania sana, ni mtu ambaye yuko na sisi bega kwa bega, hajatuacha katika changamoto ambazo tumezipitia hapa. Lakini Omari alikuwa ni mstari wa mbele kutetea, lakini alikuwa pia ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wa Makole wanapata soko zuri kabisa la matikiti, na mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Omari. Kiuhalisia tunaishukuru hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na diwani wetu pamoja na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mavunde. Hawa wamekuwa na vikao vya mara kwa mara kwa mama, na mama amekuwa anatusikiliza. Tunashukuru kwamba wanajituma. Kiuhalisia hawa ni majembe.
Kwa majina naitwa Mwalimu Efrasia Kioi, ni makamu mkuu wa shule Dodoma Sekondari. Kiukweli tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo imetuletea vitu vingi sana. Kwa hapa Dodoma Sekondari tumejengewa madarasa ambayo pia yamesaidia uwezeshaji wa kujifunza kwa wanafunzi wetu kupitia Mheshimiwa diwani wetu Omar Juma pamoja na Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ndio waziri wa madini katika nchi hii. Kwa kufanya hivyo sisi tunaendelea kuishukuru serikali na tunaamini itatufanyia makubwa zaidi. Lakini si hivyo tu, kuwepo kwa shule hii katika kata ya Makole imesaidia vijana wengi sana kuweza kupata elimu na kuweza kujikwamua na kuondoa ujinga, na wengine hata wamekuwa sasa wanasaidia serikali kwa namna moja ama nyingine. Kwa sisi kama wadau wa Dodoma Sekondari tunashukuru sana. Hata mheshimiwa diwani wetu ni zao la hapa Dodoma Sekondari. Kwa hiyo tunashukuru na tutaendelea kuishukuru serikali na kuona namna ambavyo wanaweza wakaendelea kutusaidia zaidi na zaidi. Asante.